Glycolic acid. Unajua glycolic acid kwa ngozi zetu sisi watu weusi au brown skin sio nzuri sana. Mimi mwenyewe ni shahidi, nimetumia sana glycolic acid kwenye makwapa, kwenye viiko, haijawahi kunisaidia. Inatoa tu kwa muda, alafu baadaye weusi unarudi tena, hasa ukiacha kuitumia. Weusi utarudi mara mbili mpaka utachukia. Sasa hili ni suluhisho kwa mpenzi wangu wewe ambaye unataka makwapa meupe, makwapa shata shata, usionekane mwanamke mchafu. Mwanamke kwapa jeusi vipi na usu? Lazima ufahamu kwamba armpits zetu, sawa, makwapa yetu yanakuaga na hyperactive melanocytes, yaani inakuwa na too much pigmentation. Glycolic acid zina molecules ambazo ni ndogo ndogo na zinaruka tu kwenye ngozi zetu, tunapo apply zinakuwa zinaruka, sawa, na zinaweza zikatuunguza, hasa wale ambao sisi ni sensitive skin, na ambayo inasababisha unazidi kupata hyperpigmentation kwenye makwapa yako au sehemu yoyote ambayo unaitumia hii glycolic acid. Unapata weusi makwapani kwa sababu ya friction, msuguano, shaving hizo unazotumia shaving zako, deodorant na pia heat. Sawa, hivi vyote vina trigger the melanocyte, inafanya ina produce more pigmentation. Tumia nini tofauti na glycolic acid? Itabidi uje darasani nikufundishe somo linaitwa skin care. Karibu sana.